Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Naam, bwana mtazamaji wa Majanta Online TV, kama ndo kwanza kwa mara ya kwanza pengine unaitazama Majanta Online TV, basi hakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment. Bwana, kwa hisani kubwa kabisa ya chuo cha GITC kinachopatikana Makambako mjini kabisa mkabala na kituo cha polisi cha Makambako mkoani Njombe, ambapo wao sasa hivi wanakutangazia nafasi za masomo kwa kozi tofauti tofauti kama vile ambavyo unavyoona katika picha hii ambayo unaiona sasa hivi. Unaweza pia ukachukua nambari za mkuu wa chuo kupitia picha hii ambayo unaiona hapo juu. Bwana, ziko taarifa nyingi kwelikweli, na hii leo hatimaye ile kesi ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu sana, ambapo ikimhusu msemaji wa klabu ya Young Africans Haji Manara kwamba yeye aliweza kukashifu pamoja na maneno mengine mengi sana ambayo aliweza kutokea kwamba aliweza pia kugombana na rais wa TFF, shirikisho la soka Tanzania, ambaye ni Wallace Karia, na baadaye shirikisho la soka kupitia kamati ya maadili wakaweza kulichukua lile jambo, na licha ya hivyo basi Haji Manara pia aliweza kujitokeza na kuweza kuomba msamaha kwa yale ambayo ameweza kuyafanya. Sasa leo mapema kabisa kamati ya maadili ya shirikisho la soka Tanzania TFF waliweza kukaa pia na kuweza kulitazama hilo kwa kina zaidi, na hatimaye wameweza kumhukumu Haji Manara kwamba hatojihusisha tena na masuala ya soka kwa takriban ya miaka 2, huku akitakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 20 ya Kitanzania. Maneno yamekuwa mengi sana, wengi wakijiuliza vipi sasa Antonio Nugaz kurejea tena kuwa msemaji wa Young Africans, kukutana Antonio Nugaz na Hassani Bumbuli, au pengine itakuwaje, au Young Africans kuendelea pasipokuwa na msemaji kama ilivyokuwa kawaida. Vipi itakuwaje kuhusiana na Yanga Day pasipokuwa na Haji Manara ambaye msimu uliopita tuliweza kumuona pia shughuli yake na kuweza pia kuwasherehesha wanasoka nchini Tanzania. Sasa raundi hii itakuwaje? Lakini pia yeye Haji Manara anasemaje sasa? Yeye kaweza kuposti kupitia kurasa wake wa Instagram akisema, iwe ni jambo la heri na shari, neno langu kuu ni kumshukuru Muumba mbingu na ardhi kwa neno moja kubwa na lenye maana pana sana, alhamdulillah, akiwa ameweza kuandika hivyo, na mwishoni kamaliza kwa kusema thanks football. Yeye kaweza kumaliza hivyo Haji Manara, japokuwa maneno yamekuwa ni mengi sana. Vipi mtazamo wako pia kuhusiana na shirikisho la soka Tanzania TFF kwa haya maamuzi ambayo wameweza kuyafanya? Vipi ilistahili Haji Manara kuweza kufungiwa kujihusisha na masuala ya soka ndani na nje ya Tanzania kwa muda wa miaka 2, lakini pia kwa kulipa fine ya takriban shilingi milioni 20 ya Kitanzania? Bwana, endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Kwa hisani kubwa ya chuo cha GITC Makambako, basi unaweza ukachukua nambari na ukaweza kuwasiliana nao pia ukafanikiwa kuweza kutimiza ndoto na malengo yako.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.